Naitwa Elirehema Moses Kaaya, ni meneja uhusiano na masoko wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, yaani TALIRI. Kwa Kiingereza inaitwa Tanzania Livestock Research Institute. Shughuli zetu kuu ni utafiti, yani sisi core activity zetu ni utafiti, na utafiti katika nyanja mbalimbali ikiwepo malisho ambayo ndio mojawapo ni kama jiwe ile hapa, lakini vile vile mbari za mifugo na kuangalia vile vile magonjwa na kuangalia changamoto zozote mbalimbali ambazo zinawakabili wafugaji wetu. Ningependa kuzungumzia zaidi jiwe hili ambalo hili tunaliita ni jiwe lishe. Jiwe hili limetengenezwa na TALIRI, Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Tunaliita jiwe lishe kwa sababu wafugaji wengi wamezoea jiwe ambalo linapatikana kwenye maduka yetu na vituo vingine. Jiwe lile linalopatikana sasa kwenye maduka lina madini pekee, lakini jiwe hili, jiwe lishe letu, lina madini pamoja na virutubisho vingine. Kwa hiyo hapa madini, ninapozungumza madini, kuna madini kwa ajili ya calcium pamoja na phosphorus. Ng'ombe anahitaji madini haya kwa sababu ya kuimarisha mwili wake. Nikisema specifically au particularly kwa upande wa ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa maziwa anahitaji madini kwanza kabisa kwa ajili ya mwili wake mwenyewe, kwa sababu calcium ina kazi kubwa ya kujenga, kuimarisha mifupa. Kwa hivyo anahitaji calcium kwa ajili ya mwili wake, anahitaji calcium kwa ajili ya kiumbe kilichoko ndani kama ni ng'ombe mwenye mimba, na anahitaji calcium kwa ajili ya maziwa ambayo atakuwa anazalisha. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiwango kikubwa sana ambacho kinahitajika kwa ajili ya calcium pamoja na phosphorus. Sasa jiwe hili limebeba vitu hivi, lakini pia ng'ombe anahitaji virutubisho, anahitaji nguvu au niseme kwamba nishati carbohydrate ambayo ipo hapa. Humu ndani kuna pumba, lakini vile vile kuna tumeweka molasses kwa ajili ya kuongeza ladha au tuseme kulifanya jiwe liwe palatable, linakuwa na ladha nzuri. Sitapenda kutaja ingredients zote kwa sababu kwa nia njema tu na sababu nzuri ya kuepuka uharamia. Ujue siku hizi watu kidogo uaminifu umepotea. Ukitaja ingredients zote, kesho unaweza ukalikuta liko kwenye mashelfu ya maduka mbalimbali, watu wakiuza wanasema jiwe hili ni kama lile la TALIRI. Kwa hivyo hii ni mali ya TALIRI na bado tunaendelea kuliboresha kwa namna mbalimbali ili liweze kukidhi mahitaji mapana ya wafugaji wetu. Jiwe hili ni kwa ajili ya wanyama wacheuao ambao tunaita ruminants, ambao ni ng'ombe, mbuzi, kondoo. Na kama nilivyotangulia kusema pale awali, ni muhimu kwa ajili ya kuimarisha afya za ng'ombe. Asante.